Engare, kijito cha maji ya uzima.
Waraka wa pili wa Mtume Petro mlango wa 3 mstari wa 18. Waraka wa Mtume Petro mlango wa 3 mstari wa 18, Biblia inasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Amen. Tukae. Hallelujah. Tazungumza na siku ya leo tena na watoto wa kipaimara na wazazi kwa habari ya umuhimu wa neema ya Mungu katika kukulia wokovu. Umuhimu wa neema ya Mungu katika kukulia wokovu. Ndugu zangu katika Kristo Yesu, maandiko tuliyosoma, neno kuweni katika neema, ili neno kukua kutoka kwenye chimbuko la hili neno lugha ya Kigiriki ambayo imeandika Agano Jipya. Ili neno kukua ina maana kutanuka, kuongezeka na kukua kwa maana ya kukua kama tunavyofahamu. Maana yake kukua, mtu anakuwa kwa kutanuka, anakuwa kwa kwenda juu pia. Lakini maongezeko pia ni kukua. Unapokuwa na kitu kimoja alafu kama wenzetu ambao tumewabariki hapa wana magari, wamekuwa kiuchumi, kwa wameongezeka katika umiliki. Hiyo ndio habari ya kukua. Kwa kukua ina mapana yake, sio kwa habari ya kutoka tu chini kwenda juu. Kutanuka pia sio kwa habari tu ya mwili wa mtu kukua, lakini maongezeko ndio tafsiri ya kukua. Sasa Petro anasema, ndugu ongezekeni, ndugu tanukeni, kuweni na mapana. Ndugu zangu, kuweni na maongezeko, kuweni katika kimo, kuweni katika mapana, katika neema na katika kumjua Mungu. Yaani neema iongezeke, alafu kumjua Mungu kuongezeke. Hallelujah. Ili neno neema kwa Kigiriki ni charis, ambalo tafsiri yake ni zawadi, ni upendeleo, ni kitu mtu anapewa bila kugharamikia kitu chochote. Lakini ndilo neno linalozaa neno moja linaitwa karisma. Karisma tafsiri yake ni karama. Ziko karama za Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine tunasema ziko neema za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anapozungumza kwa habari ya neema, anasema pia kuweni katika karama za Mungu. Karama ya unabii, karama ya uimbaji, karama ya kufundisha, karama ya ualimu, karama ya kuhubiri, karama ya kutafsiri lugha, karama ya aina yoyote ambayo mtu amepewa, ni mapenzi ya Mungu na ni makusudi ya Mungu kwamba mtu akue. Mnavyoimba leo tusiwakute mnaimba hivyo tena mwakani. Mwakani tukute kitu kingine kimeongezeka. Mtu mmoja leo amebarikiwa hapa, hana ndoa, mwakani akute ana ndoa. Ni maongezeko hayo, pia ni karama. Kwa hiyo Petro anasisitiza watu wakue katika vipawa na karama walizonazo. Hii ina maana ya kwamba tuna neema ya kuishi, tuna neema kuwa Wakristo pia ni neema, kwa sababu tungezaliwa kwenye misingi fulani ambayo sio ya Kikristo, huenda na sisi tungekuwa waaminifu kwenye misingi hiyo kuliko sasa. Lakini ile neema inaenda ikiisha. Kwenye Warumi mlango wa 6 mstari wa kwanza, Paulo wakati amejivunia sana kwa habari ya neema, akapata mashaka, akaona kwamba kuna watu wanaweza wakasema basi tuendelee kutenda tu dhambi kwa sababu kuna neema. Akauliza swali ambalo alitolea majibu. Je, tuzidi sana katika dhambi kwa sababu neema ipo? Lakini akajibu mwenyewe akasema, la hasha, tulipobatizwa tulikufa na zile dhambi zilikufa katika Kristo Yesu, tukafufuka katika yeye. Kwa hiyo hatupaswi kudumu tena katika dhambi kwa sababu kuna neema. Hapana, ile neema ni kitu ambacho kinakuwa activated, kinauishwa Kama mtu anavyochaji simu yake, kuna saa neema ya Mungu inaondoka kabisa juu ya mtu. Na dalili ya kwamba neema ya Mungu imeshaondoka juu yako, roho ya kukataliwa inakuvaa. Dalili ya kwamba roho ya Mungu ameshaondoka juu yako, nguvu ya kuomba inapungua. Ile neema ya Mungu inapoondoka juu yako, unaanza kufeli, unaanza kukwama, unaanza kukwama. Maandiko anasema katika kitabu cha Kutoka mlango ule wa 33, Musa alifika mahali neema ya Mungu ikapungua na akafeel ndani yake. Akasikia kabisa kwamba neema niliyoanza nayo hii safari sio hii neema nilionayo sasa. Neema niliyobatizwa nayo sio neema nilionayo sasa. Neema niliyokuwa nayo mafundisho sio neema nilionayo sasa. Ninaona kuna kitu kimepungua juu yangu. Na wakati huo Mungu anamwambia wapeleke watu wangu. Musa akaomba, kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 12. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nao hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini wasema na kujua jina lako, nao umepata neema, yani umepata upendeleo, umepata kitu ambacho hujakigharamikia, umepata zawadi. Mungu unasema nina neema, lakini mbona nasikia kwamba nimepungukiwa, ninasikia nguvu zangu hazitoshi. 13 anasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, ikiwa nimepata kibali, ikiwa nimepata upendeleo, ikiwa nimepata zawadi hii, ikiwa nimepata kuwaongoza wa watu, karama ya kuwaongoza ambayo sikustahili mimi, ikiwa nimepata hicho kitu, na kuomba unionyeshe njia zako. Mungu, nionyeshe njia zako. Akili yangu inaniambia njia ni hii, lakini inawezekana kwako sio njia. Nipate kukujua. Neema ya Mungu inaendana na kiwango cha mtu kumjua Mungu huyo anayempa neema. Kwa Musa anamwambia, nataka nizijue njia, nataka nikujue na wewe. Huwezi kumtumikia Mungu usiyemjua, maana utafanya asiyoyapenda ukizani unampendeza. Wako watu ambao wamepigana na wachungaji wao wakifikiria kwamba wanampendeza Mungu. Kwa hiyo shida ni kutokujua. Akili yao inawaambia nikifanya hivi nampendeza Mungu, namkwaza huyu, bila kujua ya kwamba hata huyo ni Mungu amemweka. Usipokuwa na neema ya kujua vizuri Mungu wako, utashindana na mzazi wako ukifikiri unampendeza Mungu. Musa akasema, naomba nipate kukujua ili nipate neema mbele zako, unikumbuke. Na akamwambia, naomba na uso wako uende na mimi. Ndugu zangu, vijana wetu ambao mnapata kipaimara, kupata kipaimara ni hatua moja tu ya kukuingiza katika jitihada zaidi za kutafuta uso wa Mungu, kutafuta kumjua Mungu zaidi. Katika kumjua Mungu unapata neema. Kwa nini Petro alikuwa anawaandikia watu haya maandiko? Ni kwa sababu moja ya kwanza ni ili kuwasaidia waweze kuutunza utakatifu wa mioyo yao. Biblia inasema kwenye mstari wa kwanza, waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari wa kwanza, wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi. Katika zote mbili ninaziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha. Unaona nia, kuwaamsha. Katika Ukristo kuna kulala, kuna kusinzia, na kuna kusizi, kuna kuzimia moyo njiani. Kuzimia tafsiri yake kwa Kiingereza inasema is nini? Anasema ni kupoteza akili, ni kupoteza akili na ufahamu kwa muda mfupi unaotokana na damu kushindwa na moyo kushindwa kufikisha damu kwenye nerves, kwenye ubongo. Sasa katika Ukristo kuna kuzimia. Tunasema unakaa kabisa, unaweza ukakaa kama mpagani kabisa. Sasa Petro anasema, ninawaambia hii habari ya neema, ninawaambia hii habari ya kumjua Mungu, ninawaambia hii habari ya kukua ili kuwaamsha. Ndugu zangu, vijana wetu mnaopata kipaimara, kunahitaji kujiactivate kila saa. Ukitaka kuimarika kiroho, uwe mtu wa kujiamsha nafsi yako kwa kwenda kwenye Bible study, wa kwenda kanisani mara kwa mara. Umeenda shule, uko boarding huko, uende vipindi vya dini ili upate neema ya kuwa active. Hallelujah. Kwa hiyo anasema nia yangu ni kuziamsha nia zenu safi. Kwa Kiingereza pale kuna neno anasema to awake your pure heart. Pure, pure, pure ni kitu OG. Pure ni kitu ambacho hakijachakachuliwa. Hallelujah. Kwa pure ni kile kitu original hakijachakachuliwa. Sasa Petro amesema kwamba kuna saa mioyo ya watu inachakachuliwa, inakuwa corrupted, inapoteza ule uhalisia wake. Unamwangalia mtoto wako anasema sio huyu mtoto wangu ule nilimbariki pale, sio huyu. Naona amebadilika, sio huyu. Ili jibu alilonipa asubuhi sio huyu. Hii nguo aliyotoka nayo hapa sio huyu. Haya makundi anayoenda nayo sio huyu. Nimerudi nyumbani mtoto wangu sio huyu. Nilikuwa nikijaga nakuta vyombo visafi, nakuta kumefagiliwa. Namkuta nyumbani na wadogo zake, sio huyu. Huyu ni yupi? Ni moyo mwingine umechakachuliwa. Ile original yake imetoweka. Sasa Paulo anasema tunza huo utakatifu. Vijana mlioko mahali hapa, usiruhusu mtu akavuruga moyo wako. Na sisi wazazi tujitahidi tusivuruge mioyo ya watoto wetu. Lakini Petro pia anawakumbusha misingi wa imani. Ule mstari wa 3 anasema mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki waufuatao tamaa zao wenyewe. Petro anawakumbusha kwamba kuna watu watakuja kuondolea msingi wa kile mlichofundishwa. Kwa sababu ya tamaa zao watawaingizia kitu kingine ambacho ni tofauti na kile mlichofundishwa. Watoto wetu na wazazi wetu tutunze uhalisia wa yale ambayo tumefundishwa. Jambo la tatu ambalo analisisitiza Petro, anawasisitiza watu wawe na bidii na uvumilivu katika imani na katika kumtumikia Mungu. Mstari ule wa 8 na wa 9 unasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili ya kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Katika maisha ya Ukristo yanataka uvumilivu. Saa nyingine atakuja huyu atakwambia twende kule, atakuja huyu atakwambia kimepanda kimeshuka. Utapita mahali pagumu, pengine utakosa ada, utapita mahali pagumu, utapita kwenye changamoto za hapa na pale. Maandiko yanasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Panataka uvumilivu, kujishika na Yesu inataka uvumilivu, maana kuna saa ya kukumbatiwa na Yesu na kuna saa ya kuachiliwa. Kwa mtu yoyote ambaye Mungu anampenda, anaweza kukukumbatia akakupa kila kitu, akakupa kila kitu, akakupa kila kitu, afu akavichukua vyote ili akuone msimamo wako uko wapi. Kinachoweza kukutoa hapo ni ufahamu ulionao, neema ya Mungu iliyoko juu yako, na uvumilivu na bidii katika kutafuta uso wake hata wakati wa taabu na dhiki. Haleluya. Kristo wa kuhangaika hangaika ni Mkristo mwepesi wa kuchezea, na kitu chochote kinachochezewa chezewa kinachakaa, kinapoteza thamani. Na mwanadamu kisaikolojia akipoteza thamani, tumaini la maisha linapotea. Kadiri unavyojirahisisha katika jambo lolote, kadiri unavyojiweka kirahisi rahisi, unazidi kuwa, inasemaje kile kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Yaani ukishakuta wewe ni prr, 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 unajitembeza tembeza. Yaani mwambie mwenzako naelewa. Weka kwa kutulia, vumilia. Thamani ya mtu kinategemeana na kwanza ujikubali, afu uishi katika viwango vyako. Inaweza ikachukua muda, kwa muda ukadharaulika, lakini baadaye watu watakuheshimu. Haleluya. Mstari wa 14 na wa 15 Biblia inasema hivi. Aha. Kwa hiyo wapenzi, mpenzi ni lugha inayofunua kiwango cha upendo ndani ya moyo wa mtu anayesema. Kwa Petro ana upendo, ana uexpress kwa kusema wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii. Bidii kuomba, watoto wazuri. Bidii kwenda kanisani ibada. Bidii katika kitu chochote unachokifanya. Iwe ni shule, jambo lolote unalofanya lifanye kwa bidii. Anasema muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele za Mungu, mbele yake. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandika kwa hekima aliyopewa. Uvumilivu na bidii ni vitu vya muhimu kwa Mkristo yote. Na jambo la mwisho, ndipo Petro sasa anahitimisha kwa kusema kuweni katika neema. Yaani usiwe Mkristo mwenye kuwasha koo. Unajua kuna Wakristo wanakuwasha koo. Akienda mahali akisikia pokea pokea. Amekula hapa, amekula mataputapu, mimi pale amekula mataputapu. Kwani Petro anasemaje kwenye waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2? Biblia inasema hivi. Mstari wa kwanza. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Unataka kukua katika wokovu, tamani maziwa, sio maziwa haya ya ng'ombe, neno la Mungu. Alafu anasema maziwa yasiyogoshiwa, yasiyochakachuliwa. Na maziwa ambayo hayajachakachuliwa, hata maziwa fresh yanachakachuliwa, lakini mbaya zaidi ni maziwa ya mgando. Kuna anagandisha na malimao, kuna anagandisha na piriton, kila mtu ana staili yake ya kugandisha. Ili neno la Mungu lisichakachuliwe. Hii Biblia itakuponya, itakusaidia. Biblia hii wataitumia kukuvuruga. Hii wataitumia kukuibia, hii wataitumia kunani, sisemi. Hii watatumia kila kitu. Bwana amenifunulia. Yaani wewe ni wa kufunuliwa tu, kufunuliwa tu, kufunuliwa tu. Simama. Hivi mnanielewa lakini? Hii mambo ya kufunuliwa. Simama kama umenielewa. Kwa hiyo Biblia hii unafunuliwa, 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 unajikuta umefunuliwa chote kabisa. Haujanielewa.
EngareNairobi Engare, kijito cha maji